Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa, tiini amri.
Haleluya. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 12, hebu fungua tena pale. Kiswahili cha kisasa nadhani ndio tutakitumia zaidi kwenye andiko hili sasa hivi. Haya, inasemaje andiko hili?
Tumefika.
14:12.
Hivyo ni lazima watu wa Mungu,
Hivyo ni lazima watu wa Mungu,
yaani wale walioitii amri za Mungu,
yani wale, rudia tena hapo bwana.
yaani wale wanaoitii amri ya Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu.
Ndio. Rudia tena.
Hivyo ni lazima
Hivyo ni lazima. Jamani, niombe hilo. Naongea na watu na binadamu. Ni lazima, sio ombi, ni lazima.
watu wa Mungu, yaani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu.
Ndio. Ndio. Ni lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri ya Mungu na kumwamini Yesu, wawe na kitu gani? Na uvumilivu. Uvumilivu ni kitu ambacho kukiongelea mdomoni ni rahisi sana, lakini kukiishi ni kitu kingine. Sasa unisikilize vizuri hapa. Tunapoongelea habari ya uvumilivu, kama unaandika, andika maneno haya. Kama ni kichwa cha somo, andika maneno haya. Imani hii itakuvusha. Nimesemaje? Nimesemaje hapo? Imani hii itakuvusha. Huko tunakoenda, ukisoma hilo fungu la Ufunuo 14 fungu la 12 kwenye Kiswahili cha kisasa, inakuelekeza huko tunakoenda, hali ya huko tunakoenda itakuwaje. Na vijana hasa ndio wanisikiliza, maana tunaongea mambo ya kiroho, lakini pia tunaongea masuala ya maisha ya kila siku, tunaongea masuala pia ya maendeleo kwa ujumla, yote tunachanganya kwenye kapu moja. Kati ya vitu ambavyo vinafanya vijana wetu walio wengi leo hawawezi kutokeza katika maisha na malengo waliokusudia, moja ya sababu, ziko nyingi, lakini moja ya sababu ni kukosa uvumilivu. Yaani vijana wengi sana wanahitaji kila kitu kiende sawa sawa leo, na kinachowaponza walio wengi ni jinsi wanavyoona maisha ya mtandaoni, huko kwenye social media, huko kwenye Facebook, kwenye Instagram, huko kwenye WhatsApp, wakiona watu wamejipiga selfie, wapo wamevaa vizuri, wapo kwenye majumba mazuri, magari mazuri, naye anatamani afikie huko kwa haraka. Mafanikio sio magari mazuri, sio nyumba nzuri. Unaweza ukawa na nyumba nzuri lakini huwezi kupata usingizi. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukawa na mwili unaoonekana mzuri lakini huna afya ndani. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Lazima uelewe. Lakini cha msingi ni hiki. Lazima vijana wetu wafundishwe uvumilivu. Ndio maana wengi waliomaliza degree zao hawataki kuja kijijini kulima. Anakuambia amesoma, ana degree yake, ni mtu wa kushika kalamu. Ukimwambia twende ukalime nyanya, hataki. Ukimwambia twende ukalime viazi, hataki. Anataka maisha marahisi, afanikiwe kila kitu leo leo, mafanikio ya shortcut. Na mimi nawaambieni, usitamani maisha ya mtu alionayo kwa sababu hujui amefikaje hapo. Kuna wengine unawaona wako vizuri namna hiyo, lakini wamefunga watu ndani. Mmenielewa? Kuna mtu mwingine utamwona na maisha mazuri sana, lakini haruhusiwi kuvaa viatu. Alishaambiwa ukivaa viatu mali zimepukutika. Kubali kupata mafanikio kwa njia aliyoiweka Mungu.
Amina.
Nayo ni kufanya kazi kwa bidii, kumwabudu Mungu, lakini kuwa mvumilivu. Maana ya kuwa mvumilivu ni nini? Kuna vitu vitatokea ambavyo huvipendi, visikurudishe nyuma. Usirudishe nyuma kwa sababu maisha yanaenda tofauti na ulivyotarajia. Baki njia kuu. Haleluya.
Amina.
Baki njia kuu, acha shortcut. Huko tunakoenda, masalio wanaambiwa, watu wa Mungu wanaambiwa, sifa yao kubwa anasema kwamba wataendelea kutii amri ya Mungu na wataendelea kumwamini Yesu, Lakini wanapaswa kuwa na uvumilivu, kwa sababu kuna wakati wataomba maombi yao hayatajibiwa kama walivyokuwa wamekusudia. Kuna wakati majibu yatachelewa, kuna wakati majibu hayatakuja kwa wakati. Hiyo isikufanye kumwacha Mungu. Baki pale pale, weka tumaini lako kwa Mungu, maana maisha si rahisi unavyofikiria. Baki na Mungu akupe mafanikio katika barabara ya Mungu aliyoichagua yeye. Haleluya.
Amina.
Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Imani hii itakuvusha. Imani hii itakuvusha. Huku vijijini bado mna mambo mazuri sana, ila hamjijui tu. Na nilishawaambia tangu juzi, acheni kudharau haya maeneo mlipo, ni maeneo mazuri, ni mazuri kwa kulea watoto. Kuna faida kubwa sana kumlea mtoto hapa kuliko mjini. Naongea na watu au na binadamu. Navokatiza barabarani hapo naona watu, napishana na watu mbalimbali, napishana na watoto wako barabarani, wametoka shule. Ndio mazingira na mimi niliyokulia, usije ukafikiri kwamba nimekulia mazingira mengine. Na mimi nimekuwa mazingira kama haya haya. Unatoka nyumbani, yani kutoka nyumbani kwetu kwenda shule ya msingi unatembea tena kule kwetu ni milimani zaidi, milima kuliko hapa, hakuna cha milima hapa. Unaporomoka kweli kweli, unaenda huko na kakaptula kako na vile viatu vyangu nilivyowaambia habari zake. Unashuka huko, ukishamaliza masomo tena saa 7 unatakiwa ukimbie nyumbani ukale, ili saa 8:30 umerudi. Kwa hiyo milima ile tunapanda kwa kukimbia, alafu unashuka kwa kukimbia ili uweze kuwahi darasani. Na wakati mwingine umekula ugali wako wa mhogo, kwa hiyo ile spidi uliyokwenda nayo una ile unaorudi nayo kwa kukimbia, umekula kwa haraka. Kwanza ulikuja kwa haraka, ukala kwa haraka, unarudi kwa haraka. Kuna saa mwalimu anafundisha huku unasikia kichefuchefu, na usipoangalia unarudisha change pale pale. Hayo ndio maisha tulioishi. Maisha ambayo haya ni mazuri na yakazia sana. Haya maisha ni mazuri, msije mkayapuuza. Maisha ambayo mama anaenda shambani na mtoto wake, mtoto anajifunza kulima akiwa mdogo. Maisha ambayo mabinti zenu hao ambao wamekaa hapa wana nafuu kubwa kuliko wale wa kule. Siwapigii debe, lakini nasema tu wana nafuu kubwa kuliko wale wa kule. Maisha ambayo mabinti zenu hawa wameshajua kupika, maana wapo karibu na mama zao. Wale wa kule mjini hata wali wana mashine ya kupikia wali inaitwa rice cooker. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Yaani hayo ndiyo maisha hayo. Alafu unakuja unadharau maisha ya huku, unasema haya maisha hayafai, ni magumu. Haya maisha sio magumu, haya maisha yanafundisha watu uvumilivu. Haleluya.
Amina.
Na nyie siku hizi mmeshaanza kuharibika kwenye kitu kimoja tu. Hata kama ni ngumu imeze hivyo hivyo. Na nyie mmeanza kuharibika kitu kimoja. Sioni sana ile tabia ya zamani ya kutumia kinu. Sisi inaweza kupotea eh? Jamani, naongea na watu wana binadamu. Bado mnatumia sana siku hizi. Nafikiri ni nyumba chache zina vinu. Hakuna kabisa. Vipo eh? Viko tu nyumbani hapo kidogo. Vichache, na wewe unatumia tu kwenye kisamvu. Lakini ukimwambia kwamba mtu aweze kutwanga mahindi ya makande, hawajui, wanapeleka kwenye mashine. Zama hizo sisi tunawekwa hapo kwenye kinu kimewekwa hapo na wameweka na mahindi hapo, mmoja upande huu mwingine upande huu, mnaendelea na hakuna kugongana. Wa mjini wape utasikia kidogo. Uvumilivu. Waebrania sura ya 11, naomba unisomee mstari ule wa soma mstari, anzia mstari wa 11, mstari wa 11, mstari wa 10, mstari wa kwanza, samahani, 11 mstari wa kwanza ambao tumeuzoea sana.
Kiswahili
Kiswahili cha kisasa kama umekipata.
anasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia,
Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, ndiyo.
kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona.
Kusadiki namna gani jamani?
Mambo tusiyoyaona.
Hapana pastor. Rudia tena hapo. Kuna kitu umekaruka kama muhimu sana hapo.
Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia,
Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia.
kusadiki kabisa
Hiyo ndio nilikuwa naitaka hiyo. Kusadiki namna gani?
kabisa.
Kumbe unaweza ukasadiki lakini sio kabisa. Yaani unaamini kwamba Mungu anaweza akatenda, lakini unaamini kwamba hawezi kutendea wewe.
Yaani unaamini Mungu anaweza akatenda muujiza, lakini unaamini muujiza unaweza ukatendeka kwa mtu mwingine lakini sio kwako. Anasema kusadiki kabisa. Sasa ruka hapo kidogo mchungaji, nenda fungu lile la, kimbia tu hapo haraka uende fungu lile la 35. 35 kwenye sura hiyo ya 11, 35. Ndio.
35 anasema, na wanawake walioamini walirudishiwa wafu wao
Yaani katika hiyo imani ambayo inatajwa hapo, wanawake walioamini kwa hiyo imani walirudishiwa wafu wao
wakiwa wamefufuliwa.
wakiwa wamefufuliwa. Ndio.
Baadhi yao walikataa kufunguliwa.
Kuna wengine ambao walikataa kufunguliwa. Umeenda mstari wa ngapi hapa? Huo huo, sawa, endelea.
35. Baadhi yao walikataa kufunguliwa, wakateswa mpaka kufa ili wapate kufufuliwa na kuingia katika maisha bora zaidi.
Ndio. Yaani katika hiyo imani hiyo hiyo kuna wengine mpaka walipoambiwa kwamba inakubidi uweze kumwacha Mungu ufunguliwe, akasema kama itanigharimu kufa bora nife, lakini siwezi kumsaliti Mungu. Kuna nyimbo mnasikia zinaimbwa sana, nadhani kwa ya muungano ya zamani kule Mwanza kama sijasahau. Kuna mwanamke mmoja ambaye anaimbwa katika nyimbo zao anaitwa Perpetua. Wakatoliki wao wameshampa hadhi ya utakatifu, wanamuita Mtakatifu Perpetua. Wakati huo wakiwa wanashindania imani hapakuwa na Ukatoliki. Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili hapa. Maana kuna wengine wakisikia tukiwanukuu wanasema mbona hao ni Wakatoliki? Wakati huo hao wakipambania imani Ukatoliki haupo. Usije ukachanganya kabisa. Ukatoliki ulikuwa haupo. Narudia tena, ulikuwa haupo. Ila walikuwa wanatambulika Wakristo kwa jina moja tu, wote waliitwa Wakristo. Ukatoliki umekuja baadaye, ndio maana unaitwa Roman Catholic. Neno Roman Catholic lazima ujue maneno mawili uweze kuyachanganya vizuri, ndipo utaelewa vizuri kabisa. Neno Roman ni sawa na neno Tanzanian, ni sawa na neno Kenyan, ni sawa na neno Ugandan. Haya maneno yote ukiyatafsiri kwa Kiswahili, Ugandan maana yake Mganda, Tanzanian maana yake Mtanzania. Tuko sawa sawa? Kenyan maana yake nini?
Mimi.
Mkenya. Na Roman Mrumi.
Mrumi.
Neno Catholic maana yake dunia yote. Universal ni ya dunia yote. Sasa tuchanganye haya maneno mawili kama tumeshapata Kiswahili chake, Roman Mrumi. Sawa sawa? Catholic maana yake ni dunia yote.
Yes.
Tuyachanganye maneno mawili sasa. Mrumi, dunia yote. Rahisi namna hiyo. Haina uhusiano na Ukristo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa hiyo ukianza kuwaponda wa Katoliki kwamba oh, mbona mnaleta sanamu ya Bikira Maria? Nani alikwambia kwamba wana uhusiano wote na Ukristo? Hawana uhusiano wote. Wao kampeni kubwa ile kanisa ni kusambaza tamaduni ya Kirumi dunia nzima. Ndilo lengo kubwa. Kwa hiyo ukishajua lengo hilo, wala isikupe pressure, wala usigombane na watu. Ndio maana miungu yote ya Kirumi imepewa majina ya Kikristo. Maria huyo ni Ishtari. Mtoto Yesu ni Mungu Tamuzi. Kwa wala usihangaike sana kuchanganya mafaili. Ishara ya msalaba ni T iliyogeuka. T iliyogeuzwa. Naongea na watu wana binadamu. Kwa hiyo kama hujaelewa hiyo inaweza kuchanganya sana. Kwa hiyo huyu Perpetua ambaye namuongelea, japokuwa Roman Catholic wamempa utakatifu, ni mtakatifu Perpetua, lakini usije ukaanza kusema kwamba alikuwa Mkatoliki. Hapana, wakati anateswa hata Ukatoliki ulikuwa haupo. Yeye aliteswa na himaya ya Kirumi, na walimtesa kwa sababu alikuwa ameamua kukubali Ukristo. Historia inasimulia kwamba alikuwa ni mjamzito. Ndio turudi kwenye andiko ambalo linasema wengine walikataa kufunguliwa kwa sababu walitarajia ufufuo ulio bora zaidi. Akaambiwa na ndugu zake, kana imani ili uweze kupona. Angalia wewe ni mjamzito. Akasema hapana, siwezi kumkana Yesu, ninamjua. Haleluya.
Amina.
Naelewa huyu ndiye Masihi, ndiye Mwokozi wa dunia hii. Siwezi kuangalia mambo ya sasa nikasahau uzima wa milele. Wakamfungulia kwenye eneo ambalo walikuwa ni katika uwanja wao mkubwa ambao walikuwa wanafuga ni aina fulani ya mang'ombe madume makubwa yenye mapembe. Na walifunguliwa wale madume ya ng'ombe, yakaja yakamchoma pembe tumboni mpaka akafa kabisa.
Na ikiwa sijakosea katika habari yake huyu mama, kama sijakosea katika historia ambayo nimeisoma, usiku wake kabla hajapelekwa katika uwanja ili aweze kuuawa, usiku wake inasemekana alipata ndoto, akamwona mfia dini mwingine ambaye alikuwa ni mwalimu wake, alikufa muda mrefu. Hii ni ndoto ambayo ilikuwa ndoto ya matumaini, usije ukaichanganya na hali ya wafu. Tunaanza kuelewana eh? Usiku wake anamuona yule yuko juu angani, akamwambia Perpetua, usije ukakana imani, kubali kupoteza uhai ili upate uhai wa milele. Kwa mpaka asubuhi anapelekwa, anasema mimi siwezi kugeuza msimamo wangu. Biblia inasema wengine walikataa kabisa kufunguliwa, waligoma kufunguliwa. Na kwa nini waligoma? Waligoma kwa sababu walitarajia ufufuo ulio bora zaidi. Haleluya.
Amen.
Jana nimewaambieni hapa, ikiwa tumeshindwa kuwa waaminifu katika vitu vidogo tu kama matoleo ya zaka na sadaka, tumeshindwa kuwa waaminifu katika vitu vidogo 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 kama tu hizi habari za ugonjwa, umeumwa kidogo tayari unaenda kupiga ramli. Ikiwa hii imekushinda, je, yanayokuja mbele utayaweza? Kama ulipozidiwa kidogo tu ulijikuta umeenda tayari kupiga ramli, hayo makubwa ya huko mbeleni utayaweza yanayokuja, ambayo utakuta una katika akaunti yako una milioni zako 20 alafu zinashikiliwa, utayaweza hayo kweli? Utaweza? Ndio kitu cha kujiuliza hicho. Mungu atusaidie sana. Soma kitabu cha anenda mstari ule wa 35, 39 samahani.
39 anasema wateule hawa wote walionekana kuwa mashujaa kwa sababu ya imani yao.
Ndio. Rudia hiyo sentensi hiyo. Kama unatafuta ushujaa hautafutwi kwa njia nyingine, ni kwa imani. Haleluya. Ehe, rudia tena sentensi.
Watu hawa wote walionekana kuwa mashujaa.
Watu hawa wote walionekana kuwa walegevu.
Mashujaa, mashujaa,
Walionekana kuwa namna gani?
mashujaa
Mashujaa. Ehe.
kwa sababu ya imani yao.
Kwa sababu ya kitu gani? Hebu stop kidogo, naomba mniangalie. Kule juu tumeona imani ni kuwa na hakika, ni kusadiki kabisa mambo tusiyofanya nini? Tusiyoyaona. Sasa tu connect na hii sasa. Hawa walionekana kuwa mashujaa kwa sababu ya imani yao. Ndugu zangu, ukimwomba Mungu usije ukasubiria mpaka uone ndipo ukubali. Kubali kabla ya kuona. Haleluya.
Amina.
Anza kumsifu Mungu kabla hujaona. Kuna mtu mmoja nilimuomba niruhusu nitumie ushuhuda wake, lakini nadhani bado hajaniruhusu, na kwa sababu bado ananitazama, siku akikubali kabisa naweza nikautoa full. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba alitoa sadaka ya shukrani kabla hajajibiwa ombi. Unaweza kunielewa eh? Kabisa. Yaani yeye hata mimi nilikuwa sijui. Alinitumia tu ujumbe, mchungaji, naomba tuombee hili na hili na hili. Nikamwambia basi naliombea, na mimi nikaliombea. Baada ya siku chache nashangaa ananiambia sasa hivi nahitaji nimshukuru Mungu kwa kile ambacho amenitendea. Jua. Kwa hiyo na mimi nikampongeza, nikamwambia tumshukuru Mungu pamoja. Akaenda, nadhani alitoa sadaka yake ya shukrani, sikumbuki alitolea wapi vizuri, lakini baada ya pale ndipo nakutana naye nadhani Dar es Salaam, akaja kuniambia, Pastor, unajua lile jibu limepatikana jana. Nikamwambia, si ulitoa sadaka ya shukrani? Anasema nilitoa kwa imani. Kwa imani. Haleluya. Tujifunze kwa watu wengine. Sikia haya maneno hapo, anamalizia hilo fungu hapo. Pastor, rudia tena 39 hapo.
39 anasema watu hawa wote walionekana kuwa mashujaa
Walionekana kuwa mashujaa
kwa sababu ya imani yao.
kwa sababu ya imani yao.
Hata hivyo
Hata hivyo,
hawakupokea yale ambayo Mungu aliwaahidi.
usidhani kwamba kila kitu walichoomba walikipokea. Hapana, kuna vingine walikuwa hawajaipokea, lakini zile ahadi bado waliendelea kuziamini. Haleluya.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Sasa sikia nikuonyeshe imani inayofanya kazi sasa. Maana kuna watu wengine hapa Mungu anasema na nyie ili muweze kubadilisha mitazamo yenu. Ulikuwa mzuri wakati ulipobatizwa, lakini kadri siku zilivyoenda ukaona kama vile Mungu hakutendea unavyotaka, ukaanza kurudi nyuma. Mungu sio lazima akutendee kwa wakati unaotaka wewe.
Yeye ndiye anayejua wakati sahihi zaidi. Haleluya. Niwaulizeni swali. Watoto wenu kila wanachowaomba mnawapatia? Ina maana unamchukia huyo mtoto? Haumchukii. Ila kuna vitu unaona hiki hakimfai sasa. Hiki inabidi asubiri mpaka awe mtu mzima. Hiki inabidi asubiri mpaka afike darasa la 7. Hiki inabidi asubirie mpaka muda fulani. Na baadhi ya vitu ukimpa mtoto mapema unamwathiri. Nakupa mfano ufuatao. Simu za mkononi. Simu za mkononi zote unazoziona zina mionzi. Na ushahidi upo kabisa wa kitaalamu. Na kwa muda mrefu walikuwa wamezuia hizi tafiti zisichapishwe, zisionekane. Lakini mwanamama mmoja ambaye alishiriki kwenye tafiti hizi alipresent hii tafiti yake Australia. Na wakati anaipresent aliongea hadharani kabisa, akamwambia yeye ni Marekani. Akamwambia watu Australia, nashukuru hapa kwenu nimeruhusiwa kulisema hili, lakini kule kwetu siruhusiwi kusema. Wale ambao mnafuatilia mitandaoni, kuna simu ya iPhone, nadhani ni iPhone 12 kama sijakosea, ambao huko bara Ulaya ilipigwa marufuku kwa sababu ya mionzi yake. Kwa hiyo wanakubali ya kwamba hizi simu zina mionzi, ni kitu ambacho huwezi kukipinga. Na hii mionzi inadhuru watu. Na kwa muda mrefu ambao zinaendelea kutumika ndipo wanaendelea kugundua madhara yake. Inasemekana, nimesemaje? Kuna watu fulani maarufu duniani ambao wamepata mauvimbe makubwa kwa sababu ya matumizi ya simu, na imethibitishwa ni matumizi ya simu, lakini makampuni yanaficha zile tafiti kwa kuogopa kukosa wateja. Twende zaidi ya hapo. Huyu mwanamke ambaye namsema alifanya utafiti akapresent Australia, na baadhi ya picha zake ninazo, anaelezea jinsi ambavyo wamefanya utafiti huu za simu ya mkononi kwa watoto wadogo. Wanasema wale wamama ambao wana tabia mtoto akilia anampa simu na kuishikilia, anasema kwa kuwa fuvu la mtoto ni jepesi kuliko la mtu mzima, ile mionzi inaingia moja kwa moja. Wamefanya utafiti kwa watoto hawa walipoendelea kukua, kuna baadhi ya tabia walizionyesha ukubwani ambazo ni matokeo ya mionzi ya simu walizokuwa wanapewa wakiwa watoto. Mojawapo ni utukutu, kutokuelewa, ukorofi, kujibu ovyo wazazi. Unasema haka ni katukutu, lakini wakati kanalia ulikuwa unasema ngoja nikawekee katuni. Au kuna zile za kusema ongea na baba yako, ongea na fulani, unaweka kwenye masikio. Huyu mtafiti ameweka wazi, anasema ikiwa unatamani mtoto wako aweze kuongea na mzazi wake au na nani akiwa yuko mbali, weka loud speaker na simu iweke mbali na mtoto. Kwa hiyo awe anaongea iko pale, umbali ambao unaruhusiwa. Sasa sikiliza, kama tu kuna umbali ambao unaruhusiwa, jiulize maswali yafuatayo. Tutafanyaje kwa wale ambao simu ya mkononi umeishika mkononi, ikiwa tu hapa inatakiwa ikae mbali? Je, kwenye kiganja changu ambacho nashikilia muda wote, hiyo mionzi inapita kwenye kiganja changu? Habari gani juu ya wale wanaume ambao wanapenda kuweka simu hapa mfukoni, na wale wengine ambao wanapenda kuweka hapa, na wale wengine ambao wametengenezewa vile vifuko ambavyo unafunga kwenye mkanda na simu yako unaiweka hapo, na wewe ni mwanaume, umenielewa? Habari gani juu ya wale akina mama ambao akifanya kazi ile simu ameiweka hapa kwenye nyonyo hivyo hivyo, na hata kuna mwingine hapa ninavyoongea ameiweka hapa, kile kitochi chako kile, na anakwambia ni kitochi tu hiki, hakina shida, kinatumia mionzi vile vile. Kwa hiyo kumpa mtoto simu, anaomba simu, unampa. Usidhani ya kwamba umemfurahisha, unamfurahisha lakini unamdhuru. Wakati mwingine anashauri huyu mwanamama, anasema kama umeamua kudownload video ambazo unasema kwamba hizi ni nyimbo za mtoto kusikiliza na unahitaji kumpatia, weka kile kindege ili ikate kabisa mawasiliano na minara. Utakuwa umepunguza tatizo. Maana yangu ni nini? Kuna vitu ambavyo unamuomba Mungu leo, lakini Mungu anajua akikupatia vitakudhuru. Kwa hiyo hawezi kukupa leo, inabidi asubiri. Imewapasa watu wa Mungu kuwa wavumilivu. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 12. Imani hii itakuvusha. Muamini Mungu hata kama hakutendei unavyotaka. Endelea kumwamini tu. Muamini Mungu hata kama unaona kuna saa unapitia magumu, endelea kumwamini Mungu. Muamini Mungu hata kama umefunga na kuomba hujapata majibu ya maombi, muamini Mungu. Usikate tamaa. Matendo sura ya 12. Fungu lile la kwanza mpaka lile fungu la 4.
Anasema karibu wakati huo huo Mfalme Herode alianza kuwatesa baadhi ya Wakristo.
Ndio.
Jamani, mmesikia? Hiyo ni Kiswahili cha kisasa eh?
Ndio.
Hapo ndo nakipendea hapo. Kuna vitu kinaweka vizuri. Mfalme Herode alianza kuwatesa baadhi ya nini?
Ya Wakristo.
Ya Wakristo. Yaani wewe ni Mkristo mcha Mungu lakini bado unateswa. Na kuna mtu mwingine baada tu ya kubatizwa umeanza kuona mashambulizi ni mengi mpaka unasema kwa nini niliingia kwenye imani hii? Shikilia hapo hapo. Haleluya. Akawatesa, ndio?
Alimuua kwa upanga Yakobo ndugu yake Yohane.
Akamuua kwa upanga, akamchinja, ndio?
Alipoona kuwa kitendo hicho kiliwapendeza Wayahudi, aliendelea akamkamata Petro.
Ndio.
Baada ya kutiwa nguvuni, Petro alifungwa gerezani akawekwa chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari wanne wanne.
Turudi kwenye hisabati sasa. Jamani, naomba mnitazame. Wangapi ambao hisabati haiwasumbui? Sitakupa swali gumu sana. Haya, nimeona mmoja. Petro yuko peke yake. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Amefungwa. Sawa? Amefungwa na askari wangapi ambao wanamlinda jumla?
16.
Mko vizuri. Askari wangapi?
16.
Mtu huyu Tuliza akili yako, usiwe na papara sasa.
mmoja.
Kaa unisikilize hapa ninapoongea, kinachofuata vizuri kitakusaidia. Unajua hujui nguvu yako, hujui nguvu iliyoko ndani yako Mungu aliyokupa ni kubwa kiasi kwamba adui mmoja hawezi kukukamata. Hamjawahi kuona mtu mmoja amefungwa na pepo 1000? Mtu huyu Ina maana kapepo kamoja hakakuwezi, alafu wewe mwenyewe unajidharau.
mmoja.
Yaani kenyewe kanajipanga, tusaidiane. Mnakumbuka yule Mgerasi alikuwa na pepo legion. 1000 ngapi? Mtu huyu. Yaani hujijui ulivyo na nguvu wewe. Wewe mwenyewe tu shetani kuna sana kutazama na kuogopa. Sasa yaani huyu akijijua tu imekula kwangu. Na ukija kwenye mikutano kama hii unajazwa nguvu, unakuwa na ujasiri, unakuwa na ujasiri. Na ukitoka hapo wakati umekuwa na ujasiri kweli kweli, ukitoka hapo sasa shetani naye akikuona anajua una ujasiri anakuogopa. Ila kanguvu na kaujasiri kanaanza kupungua. Jumatatu kanashuka. Na shetani anakuja sema kameanza kupungua. Kwa hiyo anaanza kutisha huu. Ile ya kutisha na kukuta kidogo huko imara imara kidogo, lakini huko una wazazi ngoja ifike Jumanne. Ikifika Jumanne akikutishia kidogo unakimbia, lakini ukifika pale unakumbuka tuliambiwa sisi tuna nguvu kuliko, unarudi tena. Ile ukirudi tena amejitambua. Siku zinapoenda kanguvu kanapungua kanapungua. Nyinyi ni mashahidi, baada ya mikutano ya uamsho watu wanakuwa na nguvu kweli kweli. Mikutano ikisha wanaanza kuporomoka. Ndio sababu tunawakazania hivi, baada ya kutoka kwenye mikutano hii usiwe mvivu, endelea kusoma neno na kurudia kusikiliza mahubiri. Endelea kusoma yale uliyoandika. Inawezekana huwezi kuingia kwenye YouTube ukasikiliza, lakini andika notes zako, rudia zile notes tena, zisome tena, unapata nguvu. Haleluya. Haleluya. Shetani mwenyewe kuja kwako anajipanga. Na kama tungelijua hili, kuna maneno tusingeliyatamka. Yaani hata hao wachawi ambao uliwasikia wakiwanga hapo nyumbani kwako, walishajipanga miaka 4 iliyopita kuja, wanaogopa. Ndio wamepata kaujasiri juzi juzi wakaanza kuja hapo katikati. Sasa ukijua kwamba walijipanga miaka 4, yaani wewe mtu mmoja wanajipanga miaka 4 kuja, alafu nao ukisikia wakiruka hapo unaanza kuogopa. Yaani ukisikia tu wakiruka hapo, acha kuogopa. Ile unawasikia tujue na wewe wanakuogopa, waambie hey, acheni ujinga. Nikitoka hapo mtakiona. Maana wanajua una nguvu za Mungu. Acheni woga. Haleluya.
Amen.
Ukinitazama hiyo sasa, lakini wewe mchungaji wewe hujakumbana nayo. Nimekumbana nayo, kuna mengine naweza nikakwambia hadharani na kuna mengine sitakwambia hadharani. Nimekumbana nayo makubwa kuliko unaofikiria wewe. Makubwa kweli kweli. Na mimi huko zamani nilikuwa muoga kama wewe. Lakini baadaye nikashtuka, ala, hivi kumbe kuna nguvu kubwa ndani yetu, asiogopi kitu tena. Haleluya.
Amen.
Kuna ile ambayo mtu anakuambia ukienda kwenye nyumba ya mchawi usile chakula. Yaani kuna watu mpaka sasa hivi wamempokea Yesu, lakini akienda kijijini bado anakwepa nyumba za kula. Sasa kuna faida gani kuwa na Yesu kama unakwepa nyumba za kula? Maana ushaambiwa shangazi yako mchawi na yule ni mchawi. Kwa hiyo kukaribisha unaanza kuogopa. Hey, kwa kweli pale siendi. Na mnamsingizia Mungu, wakati mwingine vitu sio Mungu aliyekuambia, ni hisia zako. Eti nilipofika pale tu roho wa Mungu akaniambia nisile. Roho gani huyu?
Mimi roho naye mjua anasema mtakula vitu vya kufisha lakini havitafanya nini? Mimi ninayemfahamu huyo. Nikikataa kula mahali ninakataa kwa sababu nimeshiba, lakini sio kwa sababu naogopa mchawi. Haleluya. Kwanza kitendo cha kuniwekea kitu kwenye chakula changu tu, ili akijaribu tu kuweka, yani kitendo cha kuweka tu pale, akileta mbele, adhabu atakayoipata ni sawa na Israeli akipiga Palestina. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa.
Hajaelewa.
Hajaelewa. Hujasoma andiko. Andiko linasema awagusae ninyi anaigusa mboni ya jicho. Pressure ya nini? Eti mtoto wa Mungu una biashara yako, kuna mtu anakuja kuomba chenchi asubuhi na wewe unaogopa chuma ulete. Eti hii siwezi kumpa kwa sababu anachukua hela. Wewe huyo Mungu wako unayemtumikia ni Mungu aina gani ambaye anazidiwa na kachuma ulete? Pokea pesa ya chuma ulete, ichanganye na za kwako, alafu huyo mzee atakula adhabu mpaka anakuja kuomba po. Haleluya. Yaani mpaka mwenyewe anakuja anakuambia naomba yaishe. Naambia kwani kuna nini? Kuna hela nilileta, ila ninachokiona naona ukoo utaisha. Ndivyo namwambia ninaye Yesu Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, ambaye anasema awagusae ninyi anagusa mboni. Hayo unasema mchungaji, lakini tunafundishwa haya, kwa nini tukipokea hizo pesa na tunapata madhara? Biblia iko wazi, imesema hivi, unapewa kulingana na imani yako. Wewe umeamini kwamba atakudhuru, ngoja akudhuru. Mungu wako ni mdogo kiasi hicho? Ai, unalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Petro akazungukwa na askari, tumesema 10 na ngapi?
16.
16, wote wanamzunguka hapo. Endelea kidogo kusoma hilo fungu usikie. Acha uoga, acheni uoga jamani.
Herode alikusudia kumtoa hadharani baada ya sikukuu ya Pasaka.
Mpango wake ni kumtoa hadharani baada ya siku ya Pasaka ili apate masifa. Yaani kuna watu wanakutesa sio kwa sababu kuna chochote kile, wanafurahia sana maana wanasifiwa sifiwa. Endelea.
Fungu la 5. Basi Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilikuwa likimwombea
Hapo ndio uzingatie, mimi ninafurahia sana nipate marafiki wanaoniombea. Haleluya. Anasema kanisa lilikuwa likifanya nini? Likimwombea. Ndio.
kwa Mungu kwa moyo.
Ndio.
Usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili.
Aha.
Alikuwa amefungwa minyororo miwili na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza.
Ndio. Ndio.
Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye, na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza.
Ndio. Ndio.
Malaika akamgusa ubavuni akamwamsha akisema,
Akamwamsha. Ina maana alikuwa amefanya nini?
amelala. Akisema, ondoka upesi. Mara ile minyororo iliyomfunga mikono ikakatika na kuanguka chini.
Naam.
Malaika akamwambia, jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako.
Ndio. Ndio.
Akafanya hivyo.
Naam.
Kisha huyo malaika akamwambia, vaa koti lako unifuate.
Ishi hapo. Watu wote fungeni Biblia mnitazame. Nataka baada ya hapa tuwe na ujasiri na imani hii tuvushe. Nataka nikuonyeshe aina ya Mungu tuliye naye. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilikutana na jamaa mmoja, ni rafiki yangu pale Dar es Salaam. Ni rafiki ambaye tulikuwa hatujai kuonana uso. Ananiambia, mchungaji, kama kuna urahibu mimi nimekuwa mrahibu. Nikamwambia urahibu gani? Anasema siwezi kulala bila kusikiliza somo lako angalau hili. Maana asubuhi nikiamka naamka na ubabe wa kiroho mpaka naona shetani huko barabarani ananiogopa. Niwaambieni, ninachokitamani kwenye moyo wangu ni kila mmoja anayesikiliza apate ujasiri wa kiroho. Acha woga. Haleluya.
Amina.
Ngoja nikuonyeshe sasa jinsi ufalme tulionao wa Yesu Kristo ulivyo na nguvu kuliko ufalme wa giza. Ila shida ni sisi, kwa sababu hatujui nguvu iliyoko kwetu.
Niwaulizeni swali. Wakati ameuawa Yakobo, wa pili kukamatwa alikuwa ni nani? Je, Mungu alizuia Petro asikamatwe?
Hapana.
Kuna vitu havitazuiliwa katika maisha yako, vitatokea. Haina maana kwamba Mungu ameshindwa. Haleluya.
Amina.
Kuna watu vikao vya kuwafuta kazi vitakaa. Haina maana kwamba Mungu ameshindwa, anaacha vikae makusudi. Kuna watu, mnisikilize vizuri, haina maana kwa sababu ni Mkristo, yule mtu ambaye anakuchukia ameamua kwenda kwa mganga kwa ajili yako, akipeleka jina kwa mganga, haina maana kwamba halitafika kwa mganga, litafika na sura yako wakiivuta wataiona. Hata kama waione watoe kafara, haina maana Mungu ameshindwa. Kuna kitu Mungu anahitaji kufanya. Haleluya. Kuna watu wanaonitazama, haina maana kwamba hawatawategea dawa maofisini kwenu au nyumbani kwenu au kwenye mashamba. Watatega kabisa kabisa. Haina maana kwamba wakati wanatega malaika walikuwa hawapo. Malaika wapo, ila waliruhusu. Kuna kitu wanakitafuta. Petro akakamatwa na Mungu alinyamaza kimya, akaingizwa gerezani na Mungu amenyamaza kimya. Na Petro kwa sababu anamjua Mungu anayemtumikia, kitendo cha yeye kukamatwa, kitendo cha yeye kufungwa hakikuondoa tumaini kwa Mungu. Upo kitandani unaumwa, haina maana Mungu amekuacha. Wamekutangazia una kansa, haina maana Mungu amekuacha. Hilo ni gereza. Mungu amekuacha uingie gerezani. Angalia ndugu yako Petro alivyofanya, hakuanza kulalamika. Wengine tangu ambaye una kansa, tangu ambaye una HIV, tangu ambaye unaanza kulalamika. Wewe ni kulalamika tu. Tangu ambaye mtoto wako kule shuleni ameangushwa na mapepo, badala ya kupambana na shetani, wewe unaanza kulalamikia Mungu. Mimi Mungu ninaenda mpaka kanisani, umeacha mwanangu mpaka ameangushwa huko. Sijui, unaendelea kulalamika. Acha kulalamika. Biblia inasema katika yote hayo na ulinzi aliopewa, Petro alikuwa amelala usingizi. Maana yake ni nini? Tumaini langu ni kwa Mungu, namuaminia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mnawahi kusikia kile kisa cha yule jamaa ambaye alikuwa anatembea kwenye kamba nyembamba? Ni uwanja mkubwa, watu wamejaa, kamba ikawa imefungwa kutoka upande huu kwenda upande huu. Jamaa yule ana mashabiki wake wanamjua, ni hao watu wa sarakasi kama mnavyowafahamu hawa. Watu wanamshabikia kweli kweli, tunakuaminia, wewe una uwezo mkubwa, wewe una uwezo. Jamaa yuko pale anasema, mnaamini naweza kutembea juu ya kamba? Wakasema ndio, wakapiga makofi. Na kuna wale mashabiki, kuna mashabiki na mashabiki. Kuna watu ambao wana midadi mpaka wanasogea pale karibu na jamaa anapoanza kupanda, wanapepea na mashati yao kabisa. Sasa kuna mmoja ndiye shabiki wake mkubwa, akamwambia mimi nakuaminia, akavua kabisa mpaka na shati lake anapepea, tembea juu ya kamba. Jamaa akasema sawa. Akaanza kutembea, akatembea, akavuka mpaka upande wa pili. Jamaa anamwambia wenzi yule shabiki wake sasa, anamwambia si nilimwambia, mmeona? Mnaamini naweza kurudi? Akasema ndio. Jamaa akarudi tena, watu wanamshangilia kwenye kamba, hakudondoka mpaka aliporudi. Wakati wa kurudi tena akasema, ninataka sasa nipite juu ya kamba huku naendesha wheelbarrow. Mnaamini inawezekana? Wengine hauwezi. Yule shabiki wake akamwambia, namwaminia huyu anaweza, ngoja muone. Jamaa akachukua wheelbarrow lake akatembea, akapita mpaka kule, akarudi tena na wheelbarrow. Jamaa anamwambia, si niliwaambia? Akasema, akarudia tena mara ya tatu, mnaamini naweza nikatembea kwenye hii kamba na wheelbarrow na mtu kwenye wheelbarrow? Wale wakasema ndio, na shabiki wakasema najua unaweza. Akamwambia njoo wewe ndio uingie hapa. Ni wewe we. Kumbe anaamini, lakini ikishakuja kwake imani haipo. Kama ukiweza hili zoezi nalokuambia sasa hivi, hakuna kitu kigumu kwako. Wakati wa changamoto kubwa kabisa, tuliza ubongo wako, mwambie tu Mungu maneno machache, nimekukabidhi, shughulika nayo. Ukishamkabidhi, lala usingizi. Petro akalala usingizi, lakini kule kanisa nafanya nini?
Linaomba.
Linaomba. Linaomba. Kanisa linaomba. Kanisa linaomba. Kanisa linaomba. Usiku wa manane, wakati giza ni nene, ndipo msaada unakuja. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu ananisikiliza, Tatizo lako ni kubwa, ni kama vile upo kwenye usiku wa manane, umekosa tumaini. Na mimi nakutangazia leo kwa jina la Yesu Kristo, katika usiku huu wa manane malaika anakutembelea. Ndipo malaika anakuja kutembelea. Gereza lote likawaka taa. Alafu malaika anamwamsha, anaamsha dume imelala, anambia amka. Petro anaamka. Ile anaamka anasema vaa viatu vyako. Akavaa viatu. Kwanza akamgusa tu, minyororo ikakatika. Nami nakwambia leo Bwana na akuguse na minyororo yote ikatike iliyokufunga.
Amen.
Inapokatika anambia nyanyuka nifuate. Wanatembea, wakavuka geti la kwanza, wakavuka na lango lingine, wakavuka lango lingine. Biblia inasema Petro akadhani ni maono. Kuna vitu vinatokea mpaka unaona kama unaota ndoto. Si unajua Petro ni mtu wa maono eh? Akajua maono tu haya. Mpaka anafika nje kuna kabaridi kanampiga. Ndoto gani hii? Ndoto mpaka upigwe na baridi kiasi hiki? Hapana. Anaendelea kusogea kidogo kidogo, baadaye akafika mahali Biblia inasema malaika akamwacha. Na nikana kwamba namuuliza, nikikuacha hapa unaweza ukafika nyumbani? Haleluya.
Amina.
Yaani malaika wa Mungu hakuachi mpaka ahakikishe eneo ambalo amekufikisha ni salama.
Amina.
Anasema hapa nafika. Baadaye Petro anasema, mbona njia kama ndio zenyewe hizi? Akafika mpaka kwenye ile nyumba. Kufika kwenye ile nyumba anagonga. Anapogonga kuna kijakazi anaitwa Roda. Roda akisikia sauti anasema, mbona kama ni yeye? Anasogea. Zama zile walikuwa na vimlango vidogo ambavyo vile vimlango mgeni yote akigonga unaenda kuchungulia kwanza ujiridhishe, maana kulikuwa na mauaji mengi wakati ule. Usije ukafungua kumbe mfungulia adui. Alivyochungulia hivi, sauti akisikiliza na muonekano akasema, huyu atakuwa ni Petro. Kiwewe kikamshika, furaha ikapitiliza. Badala ya kufungua mlango anawahi anaenda kuambia watu ni yeye. Wazee nao wakawa, Roda, Roda, akili zako ziko sawa kweli? Kwanza hakuna, niko vizuri, ni yeye. Asema hapana, ni malaika wake. Umewahi kusoma hilo fungu? Malaika wako anafanana na wewe mpaka staili ya kutembea. So many great controversy, kitabu cha Pambano Kuu, kakisome vizuri. Pale katika masuala ya nadhani ni umizimu pale. Mtu anapozaliwa kuna malaika wawili wanakuwepo. Mmoja ni malaika muongozaji, guardian angel, anakuwa na wewe. Lakini shetani naye pia analeta malaika wake, na wote wanachukua sura yako. Ndio maana kuna baadhi ya watu wananitazama, Mungu anajua moyo wako, hujui uchawi na hujawahi kuloga, lakini kuna watu wanakuona ukifanya hivyo vitendo kwenye ndoto, wakipiga ramli unaonekana, lakini kiukweli sio wewe kabisa. Ni kwamba yule malaika wa upande wa giza, kwa sababu anafanana na wewe, anajitokeza kwa watu kwa sura yako ili kujengea ugomvi, ili uchukiwe. Ukijikuta huko kwenye hali hii, acha kulalama, funga na kuomba ili Mungu amdhibiti asifanye hivyo vituko kwa niaba yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu ni malaika wake. Kuna watu wanajibiwa maombi lakini hawako tayari kupokea majibu. Si walikuwa wanaomba ili Petro atoke? Sasa ametoka. Sasa, sio yeye. Yaani kuna saa Mungu anakujibu anasema hivi ni Mungu amenijibu au mbona amenijibu kiasi? Mbona Mungu amenisurprise? Rafiki yangu unanisikiliza, imani ambayo itakupitisha ni imani isiyoangalia matatizo, imani inayoangalia ukubwa wa Mungu wako. Imani isiyosikiliza kelele za watu, imani inayosikiliza sauti ya Mungu. Kuna mengi ambayo umeyapitia, kelele nyingi umezisikia, nami nakwambia kuanzia leo, ziba masikio yako, usisikilize kelele za watu, usisikilize kelele za adui, sikiliza sauti ya Mungu inakuambiaje. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kiswahili cha kisasa kinasema wataisikia amri ya Mungu, watatii amri ya Mungu na kumwamini Yesu Kristo. Nani unayemwamini katika maisha yako? Petro alibaki kumwamini Mungu. Haleluya. Naomba watu wote msimame. Na mashemasi mje hapa mbele na vyombo vyenu. Rafiki yangu unanisikiliza na uliyeko hapa, Petro alilala usingizi katikati ya changamoto. Na wewe nakutia moyo, Changamoto zisikutoe mbali na Kristo. Endelea kumtazama Yesu Kristo. Kilichofanya Petro azame kwenye maji sio kiburi kama tunavyosema wakati mwingine. Sio kweli, Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema alipouona upepo aliogopa. Ina maana kitendo cha kuona upepo, upepo ulikuwepo kama kawaida, ila mgogoro ni huu tu. Petro alihamisha macho kwa Yesu akaanza kuangalia upepo. Usikubali kuangalia upepo wa changamoto zozote unazopitia, mwangalie Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mashemasi sijawaona mpaka sasa hivi hapa. Kama hawapo, kumbe wapo. Chukueni vile vyombo mje hapa mbele. Leo kwa sababu ni siku ya Ijumaa, sadaka yetu ya shukrani tunaitoa masaa haya. Jana mlifanya mambo mazuri sana, nipende kuwapongeza. Haleluya.
Amina.
Maana hata sadaka za vitu zilikuja kabisa. Sadaka za vitu zilikuja. Na leo ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anahitaji kutoa sadaka ya shukrani kama tulivyokubaliana, na unahitaji bahasha, nyoosha tu mkono wako mahali ulipo ili uweze kupewa bahasha. Nyosha mkono wako. Kuna watu kule ambao wanahitaji bahasha, wako kule, naomba wapelekewe haraka. Naomba wapelekewe haraka bahasha. Na katika muda huu tutatumia staili yetu ya jana. Njoo na sadaka yako, lakini wakati unapotoa sadaka, mshukuru Mungu kwa ajili ya kitu fulani ambacho alikufanyia mwaka huu unaoisha. Na unapomshukuru Mungu, Mungu anakwenda pia kutoa minyororo yote ambayo imefunga maisha yako. Tuache kulalamika, tujifunze kushukuru. Jifunze kushukuru, acha kulalamika. Bwana ana uwezo na nguvu kuliko mambo yote ambayo yanakukabili. Je, kuna mtu ambaye anahitaji bahasha mahala fulani? Popote ulipo, ikiwa unahitaji bahasha, basi naomba tuandike haraka hizo bahasha zetu na matoleo yetu yaweke vizuri, maana wote tunakuja hapa mbele kwa ajili ya maombi ya pamoja. Wakati mashemasi wetu wameshikilia vyombo vya sadaka na wewe una ile bahasha yako, ikiwa tayari umeshaandika matoleo yako, moja kwa moja uje hapa mbele, toa sadaka yako, kwa sababu muda sio rafiki. Kuna mvua. Mashemasi, nendeni kule sasa, huko karibu na watu, kwa ajili ya kuepuka labda inapotea. Imani ya Pastor Tosi ni kubwa. Leteni huku. Njoo na sadaka yako, simama hapo hapo. Ukishaleta sadaka yako, simama hapo hapo. Na ikiwa umekuja hapa na huna sadaka yako, huenda utaitoa kesho au ni ya vitu, lakini umekuja hapa na wewe njoo hapa mbele kwa ajili ya maombi. Weka sadaka yako huku ukimshukuru Mungu kwa jambo fulani ambalo amekutendea. Tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Bwana wabariki sana mnavyoendelea kumtolea Mungu shukrani zenu. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. Wale ambao wana vitu, wale wajana tuliwatambua, na endapo uko hapa kuna kitu ambacho unasema mimi nina kitu nitatoa kwa ajili ya sadaka, basi unaweza ukajitambulisha kwa viongozi wa kanisa ili wajue namna ya kukifuata kile kitu. Maana mchungaji aliniambia kuna mauzo yatafanyika, mtaweka utaratibu kwa ajili ya kuuza zile mali kwa ajili ya sadaka shukrani. Tembea, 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 tembea. Wale wote ambao unasema mimi leo sina sadaka lakini nahitaji maombi, tembea na wewe uje huku mbele. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, Nitoke dhambini. Mungu abariki sana. Katika muda huu tunapokwenda kuomba na kuachia dakika chache, mwambie Bwana changamoto zako, lakini kumbuka kumshukuru kwa yote aliyokutendea. Asante Mfalme wa Amani. Imani hii inayokutazama wewe kuliko kuangalia changamoto. Imani hii ambayo inakuangalia wewe kuliko kuangalia vitisho vya adui. Huko tunakoenda hatujui nini kinatokea. Huenda mali zikachukuliwa, huenda mashamba yakachukuliwa kwa sababu ya imani, huenda nyumba zikachukuliwa kwa sababu ya imani. Baba, utusaidie tukuangalie wewe kuliko mali za dunia hii. Tusaidie tukuangalie wewe kuliko vitu. Tusaidie tukuangalie wewe kuliko watoto, kuliko watu, kuliko waume, kuliko wake. Tusaidie tukutazame wewe peke yako kuliko kelele za adui. Nami nakusihi Mfalme wa amani, Mungu mkuu, ukaimarisha imani ya mtoto wako anayekuomba ndani ya moyo, akisema, Ee Mungu wangu, nisaidie kutokuamini kwangu. Basi ukamjaze imani ili asije akarudi nyuma. Yote changamoto ambazo zitakuja na zilizopo, akaitwe shujaa, sio kwa sababu ya wingi wa vitu alivyo navyo, ila kwa sababu ya ukubwa wa imani aliyo nayo. Na imani haijengwi kwetu, imani haijengwi kwa dhehebu, imani haijengwi kwa kanisa langu, inajengwa kwako. Biblia imetuambia wazi kabisa ya kwamba ni amri za Mungu na imani ya Yesu. Tusaidie tudumu katika imani hii. Naomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa. Naomba kwa ajili ya wagonjwa wanaotazama kwa njia ya television, wapatie uponyaji. Kuna mtu anapitia changamoto ambayo hata hawezi kumsimulia mtu. Msaidie katika imani hii, ukamtoe kama Petro ulivyomtoa gerezani. Baba, ninakutukuza na waliotoa sadaka zao za shukurani katika kanisa hili, katika mtaa huu, makanisa ya eneo hili, Baba ukapate kuwabariki. Naomba uendelee kuwaonyesha uwezo wako na nguvu zako. Wafundishe kushukuru zaidi kuliko kunung'unika. Wanaokwenda kubatizwa leo na wakabidhi mikononi mwako. Wapatie uimara wa kiroho, imani iliyo imara, mashujaa wa imani, wasirudi nyuma, wakasonge mbele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Ni imani yangu kwamba umebarikiwa sana na somo lililopita. Usisahau, mara baada ya kubarikiwa, mshirikishe na mwenzako pia. Kwa hiyo hapa katika somo hili, angalia tu chini hapo kuna neno subscribe. Bonyeza subscribe kama hujafanya hivyo. Bonyeza alama ya kengele, lakini pia bonyeza neno all, ili kila wakati tukiweka somo jipya uwe kati ya watu wa kwanza kujua kwamba somo jipya limeshaingia tayari. Bwana akubariki.